Oya, sikia kitu kimoja. Nakuomba pale kwangu usikanyage ujue. Hivi watu wa mtaa huu mnanitaka nini mimi? Mnanitafuta nini nyinyi? Wewe una ndugu zako? Una baba wewe, una mama? Au unajifanya bingwa sana wa kualika watu shughuli zako? Oya, hizo sherehe zako utafuta na wake wengine, sio mke wangu mimi. Sio mke wangu mimi nakwambia. Mbwa mmoja wewe.
Wivu, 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 wivu.
Yaani mpaka sasa sipate jibu kabisa yani. Na ni kwa mara ya kwanza hili tukio naliona. Ni ngumu sana kutoka kwenye akili yangu. Mume wangu hawezi kutoka nje na kuongea na simu. Lakini alidiriki kuacha kuendelea kuoga ili tu aje kuongea na simu.
Sasa wewe wasiwasi wako uko wapi? Labda tu alikuwa anaongea na simu ya kazi, akaona tu atoke nje ili usisikie.
Hapana Lecho. Namjua vizuri mume wangu. Hawezi akapata kazi akashindwa kunishirikisha.
Kwani unahisi nini kuhusu hilo?
Nisi mume wangu ameanza kunisaliti sasa.
Na kwa nini unahisi hivyo?
Sijui, ila ni hisia zangu tu.
Kwani ulisikia maongezi wakati wanaongea na huyo mtu?
Hapana. Nilisikia mazungumzo ya mwisho.
Walikuwa wanaongelea nini hapo?
Alikuwa anamwambia usijali, nivumilie. Kuwa na subra. Kila kitu kitakaa sawa. Usiwe na haraka. Lecho, mbona umepigwa na butwa?
Hapana. Ila tu nilikuwa nahisi jinsi gani unavyoumia. Inanifanya nakosa raha kwa ajili yako dada yangu.
Unayemwamini na adui, unampa siri wewe hujui.
Usijali Lecho. Hilo ni jambo dogo sana kwangu na wala lisikuumize kichwa. Muda si mrefu nitapata ufumbuzi wake.
Tunaaminiana, tunakaribishana na tunapendana, lakini moyo unaficha vingi.
Mbona umeondoka bila kuniaga? Na wakati uliniagiza nikuletee maji. Na vipi ile sare ya sherehe uliondoka nayo? Maana sijaikuta, nimekuta mfuko tu bila nguo. Mume wangu, umepatwa na nini? Mbona ujibu?
Hivi wewe unawajua watu wa mtaa huu kuliko mimi?
Hapana mume wangu.
Sasa nisikilize kitu kimoja. Siku nyingine usiniletee habari za kuniambia kwamba unakwenda kwenye sherehe zisizoeleweka. Alafu sitaki uwe na mazoea na mtu yoyote yule. Umenielewa? Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Na kuanzia leo hakuna kwenda sehemu yoyote bila ruhusa yangu. Sasa jaribu kunyanyua huo mguu wako uone nini nitakufanya. Umenielewa nilichokueleza?
Tunaaminiana, tunakaribishana na tunapendana, lakini moyo unaficha vingi. Hatunaaminiana, tunakaribishana na tunapendana, lakini moyo unaficha vingi. Unayemwamini na adui, unampa siri wewe hujui.
Naomba simu yako.
Wewe simu yangu ya nini tena?
Nina shida nayo, naomba simu yako.
Sawa. Lakini niambie simu yangu ya nini?
Wewe nipe tu, kuna kitu nataka nifanye. Kwa hiyo mimi umesave fundi Michael?
Nimeisave hivyo kwa sababu moja tu, ili sije ikagundulika kwa haraka. Pale ambapo utakapokuwa unapiga mke wangu hata akiona, basi siwe rahisi yeye kujua kwamba hii ni namba yako.
Sasa kwa taarifa yako, tayari mkeo hii namba kashaijua.
Hebu weka masiara kwanza pembeni. Nishakukataza matani ya hivyo, unaweza kujikuta unamuua mtu kwa pressure ile. Mbona hivi lakini?
Kwa hiyo nimekuja kuchekesha hapa eh? Na kama uniamini, sawa.
Sawa, hebu niambie. Wewe nani amekupa taarifa hizi? Mimi nilijisahau kukuambia kwamba narudi nyumbani. Na nilipofika nyumbani tu, basi nikawa nimekimbilia bafuni kuoga, maana nilikuwa nasikia joto sana. Kwa hiyo ikawa ni vigumu sana mimi kukumbuka kukuambia. Sasa kwa nini unasema hivyo? Sababu hili jambo sio langu peke yangu. Tunatakiwa tujadiliane tunafanyaje. Sasa kama vile unanipa lawama mimi.
Bwana Maganga ameleta malalamiko yake hapa, na kubwa lililomleta kwangu ni kunipa taarifa kuhusu wewe kwa umeanzisha mtindo wa kuwakuadia wanawake wenzio wanaume. Unafikia mpaka hatua unachukua nguo ulizopewa na wanaume unapeleka kwa wanawake wenzio. Kwa kaja kunipa taarifa, nikuite nikukanye. Hataki akuone kwake, hataki akuone na mazoea na mke wake. Hivyo na mimi kama mwenyekiti ni lazima nikufikishie hizi taarifa, kwa sababu kuna siku kutakuja kutokea madhara makubwa. Mimi nitakuwa upande wake Bwana Maganga, kwa sababu tayari ameshaleta taarifa zake kwangu.
Mwenyekiti, mbona mimi sijafanya hivyo na wala sijawahi kufikiria kufanya hivyo. Mimi mke wa Maganga nimempa sare ya shughuli na wala sio nguo kutoka kwa mwanaume. Ina maana unataka kuniambia nyumbani kwa Maganga kukiwa na matatizo ama sherehe yoyote tusimkimbilie?
Judith, unachokiongea wewe unaweza ukawa sahihi au si sahihi. Kila nyumba ina msimamizi na kila sheria zina mipaka yake. Huwezi ukachukua nguo ukampelekea mwanamke mwenzio ikiwa yule mwanamke anaishi na mume wake. Hizo taarifa za nguo mume wake hazijui. Unategemea kwa akili haraka haraka mwanaume atahisia kitu gani? Wewe hauna mme, yule ana mume. Kwa hiyo mwanaume anapaswa kujua kila tatizo linalotokea kwake au kila jambo linalotakiwa kufanyika kwake. Hapo ndo huwa tunafeli wanawake wengi sana. Huwezi ukachukua majukumu ya kuchukua kijora umpelekee mwanamke mwenzio ukiwa unajua yule kwa kwenye ndoa yake, mume wake hafahamu. Na hata hivyo ni ushukuru Mungu tu, angekuja kukuzuru, na hata hivyo aliogopa serikali. Hivyo na mimi nakukanya, narudia kwa mara ya pili. Kama una huo mtindo, sio kwa mwanamke wa yule tu, hata kwa mwanamke mwingine acha. Unahitaji kumpa mtu biashara yako, mwambie akaombe ridhaa kwa mwanaume wake, kisha ndo aje afuate huo mzigo. Utakuja kuachisha ndoa za watu, utaingiza ndoa za watu matatizoni.
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa.
Kama utani, kuwa makini kwenye wao utani, wanamaanisha kwenye utani. Binadamu hata kidogo chako wanatamani upate wao, yani wawe na mbali wana wivu.
Basi nikwambie udugu, yule bwana Kachana kijola kile kama kakichana na panga. Kijola hakitamaniki. Hakuishia hapo, akamwambia usithubutu kukanyaga nyumbani kwangu. Ukijaribu kuleta pua yako tu utajua nitakufanya nini.
Wewe usiniambie wewe.
Sasa udugu, nikudanganyie nini mimi? Habari ndio hiyo.
Yaani katika wanaume wenye wivu yule kaka namba moja. Yaani yule kaka ana wivu mpaka kufuru. Yaani mpaka upepo ukimpitia mwanamke wake, yeye anaona wivu. Nakwambiaje, mwaka huu tutaona mengi. Hilo trailer tu.
Yaani wewe baada ya kumuonea huruma mwanamke mwenzako ndio kwanza unamwombea matatizo.
He? Shogangu, adui ni adui tu. Hata akija wa baridi kama barafu, bado atabaki kuwa adui.
Ah, shoga yangu, mimi nimekuletea umbea hapa, moyo wangu burudani. Yaani nimelizika, nimeshashusha mzigo. Vipi shoga yangu? Katoto ya jambo?
Katoto ya jambo, ameenda huko kwa majirani kucheza.
Alafu shoga yangu, kwa nini usimpeleke mtoto kwa baba yake? Mmegombana wazazi wawili, usimgombanishe mtoto na baba.
Wena, umeshaanza sasa, si ndio? Kama umemaliza kuniletea huo umbea wako, naomba unyanyue miguu na uondoke nyumbani kwangu. Maana naona unaingilia majukumu ambayo hayakuhusu.
Shoga yangu, basi nisamehe. Sija nikamalizia vibaya wakati tumeanza kwa usalama tu.
Nenda bwana wewe, hata hivyo ushali.
Wanaongeaga kama utani, kuwa makini kwenye wao utani, wanamaanisha kwenye utani.
Kwa hiyo wewe ndio mjomba kabisa wa Mzugu?
Ehe, haswa wala haujakosea. Yaani mama yake Mzugu ndo alioniachia mimi ziwa. Yaani niseme kwamba yaani mnamuona Mzugu bonge la jibaba lile, lakini limebembea katika mikono yangu.
Basi karibu sana mjomba. Na Mzugu aliniambia kuwa baba yake ni mgonjwa sana na anahitajika kufanyiwa operation. Vipi hali yake lakini? Na wameshamfanyia operation?
Labda awe na baba mwingine, lakini baba ninayemjua mimi ni mzima wa afya. Ndio kwanza anaendelea kumaliza minazi kwa kugema pombe za kienyeji.
Mjomba, hebu acha masiara. Kwa sababu Mzugu ananiambia baba yake ni mgonjwa sana na anahitajika haraka iwezekanavyo afanyiwe operation. Na unavyoniambia hizo taarifa unanishangaza.
Mgonjwa wapi? Wakati leo nimemwacha mzima kabisa. Unajua dunia ya sasa, uongo wa kusingizia ugonjwa kwa wazazi umekuwa kama njia ya kuomba ruksa kazini. Huenda alisema hivyo ili tu apate ruksa ya kutoka kazini kwa muda huu.
Hatuna aminiana, hatuna karibishana na tunapendana, lakini
Basi sawa mjomba. Na ni vipi, unamsubiria au na wewe unaondoka unakwenda kijijini?
Yaani mimi bwana, kwa sababu hapa nimekuja nimemkosa. Nilikuja zangu hapa ili nije kumuona tu, lakini lengo la mazumuni nilikuja kuuza mazao yangu hapa. Narudi zangu nyumbani. Hapa mjini mimi sipawezi.
Unayemwamini na adui, unampa siri we hujui, furaha tu usoni.
Kwa nini usipaweze mjomba, wakati wote tunaishi binadamu?
Ina maana licha ya nazi nilokupa ukavunje, bado jambo lako halijafanikiwa?
Ndio, bado sijafanikiwa.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Mimi niko tayari kwa lolote lile, ili mradi malengo yangu yafanikiwe.
Una uhakika na unachokisema? Yaani unamaanisha uko tayari kufanya jambo lolote?
Ndio, niko tayari kwa lolote.
Nifuate.
Unamfahamu huyo? Mafanikio yako yapo ndani yake. Maisha hayamhitaji mtu mwoga. Kuna watu wengi walikuwa woga kwenye maisha na sasa hatuko nao tena. Ili upate maisha mazuri, unatakiwa muue huyo. Na ukiweza kufanikisha hilo, utafurahi. Kila unachokihitaji kitakuwa ndani yako. Acha uoga. Hebu chukua kisu hiko. Na usitie sana mashaka, kwa sababu sina maana kuwa unahitajika uende kumfuata. Utamua hapa hapa. Choma. Usijisaulishe. Kumbuka unahitaji mafanikio. Choma!
Lakini mganga, naomba uniambie, baada ya kumchoma hatima yake ni vipi? Mganga, sasa mbona unaondoka bila kunipa majibu yoyote?
Nimegundua una moyo dhaifu. Uliposema uko tayari kufanya chochote, nikajua wewe ni jasiri, lakini huna hata chembe ya ujasiri ndani yako. Unajua hata dawa ambayo nilikupa awali, ni kweli ulivunja nazi, lakini ndani yako dhamira yako haikuwa thabiti, ndio maana umefeli. Sasa nisikilize kwa umakini. Twende nyumbani kwangu, nitakupatia dawa nyingine mbili. Hiyo moja, utakapotoa miguu yako kuachana na mimi, moja kwa moja uende ukaimwage nyumbani kwake leo hii. Alafu na hiyo nyingine uimwage nyumbani kwake kesho mapema kabla hajaamka asubuhi. Na ukishindwa hapo, na kuonea huruma sana.
Sawa, na kuhakikishia nitafanya hivyo.
Hatuna aminiana, hatuna karibishana na tunapendana, lakini moyo unaficha vingi.
Najua hata kama ningekuwa ni mimi, ingekuwa ni ngumu sana kuelewa, ila naomba nikwambie tu ukweli. Ile simu iliyopiga ilikuwa ni simu ya kazi tu.
Ni simu gani ya kazi ambayo haisiongeleka mbele yangu mpaka utoke nje? Ni mara ngapi unaongea na simu za kazi mbele yangu mimi?
Acha nikwambie ukweli, mke wangu. Najua wewe hupendi masuala ya mimi kuwa na madeni, ila aliyenipigia simu ni rafiki yangu, anaitwa Fundi Michael. Kuna pesa yake anayonidai, kwa hiyo alinipigia simu akinikumbusha kuhusu deni lake. Huo ndio ukweli, mke wangu.
Hiyo pesa uliyoiazima ni ya nini?
Niliazima kwa sababu ya kununua material pale kazini. Kuna mteja wangu wa muda mrefu sana alihitaji nimtengenezee madirisha kwa gharama zangu mimi mwenyewe, ila pesa yangu atanirudishia pale ambapo atapokuja kuchukua dirisha zake. Kwa bahati mbaya amesafiri, yapata mwezi sasa hajarudi, lakini nilivyoongea na Michael, jamaa atakaporudi tu na kuchukua dirisha zake, basi nitampatia pesa yake. Huo ndio ukweli, mke wangu.
Sasa kwa nini hujaniambia?
Hilo ni kosa langu mke wangu. Najua wewe ndo msiri wangu na ndo mshauri wangu, nilipaswa kukushirikisha. Naomba unisamehe.
Mume wangu kipenzi,
Naam, mke wangu.
pole na kazi.
Asante, ila bado sijapoa kwa sababu majukumu ya kazi bado hayajaisha.
Mungu ni mwema, utamaliza kazi salama.
Tuseme inshallah. Niambie nyonga mkaliaini.
Nilikuwa nataka kukuandalia chakula ukipendacho, ila kuna mahitaji yamepungua kidogo. Nilikuwa naomba ruhusa niende sokoni nikachukua ili nianze kupika.
Kwani vitu vyote nilivyokuletea mimi vimeisha?
Ndio, vimeisha na ninahitaji kupika muda huu. Mume wangu, vipi, mbona unijibu kitu?
Kwani wewe upo wapi saizi?
Nipo nyumbani.
Okay, sawa. Nisubirie hapo, nakuja sasa hivi hapa ili tuende wote sokoni.
Lakini mume wangu, si ningeenda tu mimi mara moja mpaka wewe utoke kazini? Lakini
Nimekwambia hivi, nisubirie hapo, nakuja sasa hivi tuende wote sokoni.
Wivu, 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 wivu. Yeah.
Unaona sasa, ulikuwa unataka kujitia presha ya bure, kumbe mwenzio hata hana habari hizo.
Wasiwasi ndo akili udugu wangu, na lazima niweke umakini kwa mume wangu, si unajua tena wasija kamuiba bure.
Nani wa kumuiba? Labda huyo mtu tu tusimjue, maana atatukoma. Labda ame dunia nyingine, maana atatubeba.
Hatuna aminiana, hatuna karibishana na tunapendana, lakini moyo unaficha vingi.
Na ndio maana unapenda sana kuja sokoni peke yako. Kumbe ndio yanayoendelea haya. Kwa nini akupe hiyo nyongeza ya ndizi? Ina maana ndio mteja maalum sana kwake? Kuna kitu gani kinachoendelea kati yenu?
Mume wangu, mbona umefika mbali sana? Mimi sina mazoea yoyote na yule mtu, zaidi ya nikienda tu pale nachukua vitu. Alafu ona hapa tuko njiani. Haya mambo ni vizuri twende tukaongelee nyumbani. Mbona unataka kuwapa faida watu, mume wangu?
Kwa hiyo siku hizi unanipangia mahali pa kuongea na wewe?
Hapana mume wangu, sina maana hiyo.
Hebu lete hiyo ndizi. Lete. Wewe unapewa ndizi unakubali tu. Unajua na maana gani? Unajua mwanaume akikupa ndizi na maana gani? Twende nyumbani.
Mzugu, vipi kaka? Mbona kama mithili ya mtu unayetafuta kitu? Kuna kitu chochote umepoteza?
Hamna, ila nimekaa sana chini hapo sasa nikajikuta nimechoka, ndo nikaamua nimekumbuka michezo ya kitoto dama, nikawa nacheza cheza kidogo.
Sawa, haina shida. Vipi lakini safari yako? Umefanikiwa huko ulipokwenda?
Nimefanikiwa. Nimefanikiwa na ndio maana nimekuja kukupa taarifa kwamba nimerudi. Lakini ngoja basi niwaage hapa, maana nimekaa sana nimechoka.
Basi sawa, pole sana kwa kusubiri, maana nilitoka mara moja na shemeji yako tulienda sokoni.
Sawa, basi kesho nitakupitia asubuhi tukiwa tunaenda kazini.
Zubeda, vipi?
Hamna kitu. Sasa mme wangu, jambo hilo ndio lilikuwazisha hivyo kweli? Kwani hiyo pesa wewe ulimpa au ulimwazima?
Nafahamu kuwa hiyo pesa nilimwazima, lakini kinachoniumiza, kwa nini atumie mbinu ya uongo ili nimpatie hiyo pesa? Kwani angeniambia kama ana shida mimi nisingempa?
Huenda alitumia mbinu hiyo ili umpatie pesa kwa haraka. Kikubwa hapo wewe ni kusubiri hiyo siku ya ahadi ambayo mmeahidiana kurejeshea hiyo pesa, na sio kuangalia hayo mengine. Alafu usiku umeenda sana, twende tukapumzike ili kesho uwahi kazini.
Tangulia, nakuja.
Twende wote basi.
Shemeji, za asubuhi.
Salama shem, za wewe nyumbani?
Sisi ni wazima kabisa. Vipi leo? Mbona asubuhi kama konda daladala, imekuwaje?
Ni kawaida yangu kudamka. Hata hivyo leo nimechelewa sana. Huwa nadamka ili nimwandalie mume wangu kifungua kinywa. Vipi na mbona wewe asubuhi asubuhi leo?
Mimi ndo nimemfuata huyu bwana ili mradi twende kazini.
Aya, ngoja nikuitie. Ila ingekuwa vizuri na wewe tukaingia wote ndani. Pate hata kifungua kinywa shem.
Shemeji tayari. Hapa tayari kabisa mimi nimeshashiba.
Aya, ngoja nikuitie.
Tukifanikiwa hawapendi, tukipata kitu hawapendi, mapenzi yana raha hawapendi, ni wivu. Tukivaa vizuri hawapendi, tukila vizuri hawapendi, tukiwa na furaha hawapendi, ni wivu, oh, wivu, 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 wivu. Yeah.
Nilikuwa nakuja kwako Shem, na imekuwa kama bahati tumekutana hapa.
Ni kweli usingenikuta, maana nilikuwa naelekea sokoni ili niwahi kupika.
Basi sawa, Hata hivyo nilikuja kumfuata Makopo, nilikuwa nataka tu tukaangalie mpira. Si unajua leo chama letu linacheza shem.
Ah, nyumbani hajafika bado, na mimi nimetoka huko muda si mrefu.
Ah, basi nahisi itakuwa ikatangulia bandani.
Alafu nimekumbuka kitu. Ndio nini huko bandani mnashangilia mpira mpaka mnavua jezi? Maana mwenzio amerudi nyumbani, amepindua mpaka nguo kwa ajili ya kushangilia huo mpira wenu.
Alikuja huko amepindua jezi?
Ndiyo.
Ni lini hiyo shemeji?
Sikumbuki vizuri, ila ni mawiki haya haya hivi karibuni.
Ah, sio kweli shem. Maana tuna muda mrefu sana tujaenda kuangalia mpira. Maana hata mashindano yenyewe ndio kwanza naanza leo.
Sasa mbona yeye aliniambia kwamba aenda kuangalia mpira?
Labda kama alienda uwanjani kuangalia mazoezi, lakini sio bandani kuangalia mpira. Sasa shem, acha basi mimi nitangulie. Jamaa kama atarudi, wote mwambie mimi nishatangulia bandani na siti yake nitamwekea.
Haya sawa.
Hatuna aminiana, hatuna karibishana na tunapendana, lakini moyo unaficha vingi. Ah, unayemwamini na adui, unampa siri we hujui, furaha tu usoni, moyoni amejaa na wivu. Hatukifanikiwa hawapendi, hatukipata kitu hawapendi, mapenzi yana raha hawapendi, ni wivu. Hatukivaa vizuri hawapendi, tukila vizuri hawapendi, tukiwa na furaha hawapendi, ni wivu, oh, wivu, wivu, wivu.
Hivi wewe ni mara ngapi nimekuambia usije huko bila ruhusa yangu? Kwa nini hutaki kunisikiliza? Unanitafuta nini wewe?
Nimekupigia sana simu upokei, nikajua tu utakuwa umebanwa na kazi, ndio maana nikaona nije huku, maana kuna jambo nahitaji nikwambie.
Kwa nini nimekwambia mimi nyumbani sirudi? Ungenisubiria nyumbani ingekuwaje?
Lakini nachotaka kukuambia kina umuhimu sana, nisikilize tafadhali.
Kitu gani unataka kuniambia?
Wakati nafanya usafi pale nyumbani, kuna kitu nimekikuta kimeniogopesha sana.
Kitu gani?
Nashindwa kukielezea kwa jinsi kilivyo, lakini kimefungwa na kitambaa chekundu na nimekuta kimefukiwa pale nje kwenye mlango wa kuingia ndani.
Una uhakika na hicho unachokiongea?
Ndiyo, nina uhakika mume wangu. Twende ukakione.
Sawa. Hebu nisubiri nijiandae mara moja twende wote. Oya Mzugwe, mimi natoka mara moja naelekea nyumbani.
Vipi? Kuna tatizo?
Ndiyo, ila sio kubwa sana. Ni uoga tu wa shemeji yako. Eti anasema kuna kitu amekiona kimefukiwa nje ya mlango wetu. Kwa hiyo kinamtisha sana. Nataka niende tu nikamlizishe. Ila narudi muda sio mrefu sana.
Poa. Ila usichelewe basi mwanangu.
Poa basi, ila huyu jamaa anayekuja kumwaga mchanga hapa, akija muangalie vizuri, asizidishe huku kwenye mashine.
Ama maisha.
Ah, basi poa, haina shida.
Kweli mimi sikujua kwamba unaweza kuwa na mawazo mapana kiasi kile. Yaani nilivyomuongopea kuhusu Michael. Ah, kaingia mwenyewe kiulaini. Yaani kirahisi. Mpaka hata sikufikiria kama anaweza kuwa mwepesi kiasi kile. Yaani sio siri. Sijui hata nikupe zawadi gani chuchuchu wangu.
Kwa hiyo leo ndio umeamini kwamba nina ushauri unaweza kukufaa kwa ajili yako.
Sio leo tu. Ukweli una mawazo mazuri mno. Yaani ubongo wako uko very wide. Mimi sikudhani kabisa kama unaweza kanipa ushauri mzuri kama ule. Afu ukizingatia siku hiyo ulivyong'ang'ania, ah, wewe mwambie tu akitaka ajue, ajue tu kama mimi mke mwenzie, basi nikawa basi natetemeka, nikajua huyu anataka kukiharibu.
Lakini ulivyokuja kuleta lile wazo la kumdanganya kuhusu Mike, awe. Ndio maana nakwambia natamani sana kufanya mambo mengi sana na wewe Lazizi wangu.
Hayo mambo mengi ya ahadi mimi siyataki. Ninachotaka tu mimi ni kuwa halali kwako. Kuiba kila siku mimi nimeshachoka. Unadhani mimi nafurahia na hii hali ya kuwa kama mwewe kuvizia vifaranga vya kuku?
Una shida yake visilani tu. Yaani muda wote jambo kidogo nakasirika.
Tangu aondoke mpaka sasa ni muda gani umepita?
Ni muda mrefu bosi, yaani tangu asubuhi, na unafahamu yeye hapa ndo kila kitu, na wateja wanafuata tofali zao. Huoni kama ni hasara?
Kwani ina maana alivyoondoka kukwambia wapi anaenda?
Kiukweli hakuniambia wapi anakwenda, na hii ndio imekuwa tabia yake siku hizi, kila siku hii ndio tabia yake.
Oh, basi sawa, nitalifanyia kazi hilo.
Halo? Halo? Yaani sijamaliza kuongea.
Wivu, wivu, wivu.
Sasa mke wangu, yaani hichi kitu ndio kimekufanya uje uniite mimi kazini nirudi nyumbani?
Maganga, hiki kitu sio cha kawaida. Acha kudharau.
Hata kama, lakini sio kwa kitu kama hiki.
Aya, we dharau.
Kitu gani mnachokishangaa kwangu?
Wewe umefuata nini nyumbani kwangu?
Nimefuata nini kwako? Anyway, kwanza mmependezana sana. Ongeleni. Naona maisha sio mabaya. Hivi Maganga, yaani umejisahau kabisa kama kwangu na damu yako, si ndio?
Kwa hiyo unatakaje?
Hey. Hivi wewe una akili kweli? Sasa kwa taarifa yako hapa siondoki mpaka nijue hatima ya mwanangu ni kitu gani.
Tukivaa vizuri hawapendi, tukila.